Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea vema. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Serikali ya Shares imeweza kupata pigo kutoka Mlima Kenya, yaani ngome yake Rigathi Gachagua ambaye anasimama nchini akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya shares. Kwa hivyo wale ambao hawakuweza kupigia Bwana Ruto kura hawataweza kupata migao ya maprojekti, migao ya maendeleo. Yaani aliweza kusimama tisti, lakini sasa hivi mahala ambapo ni Mlima Kenya wameweza kumdisappoint William Samoei Ruto, kitu ambacho nataka niweze kukuelezea hata wewe utashangaa. Kipindi ambapo walikuwa wanatuchongoa sisi eti kwamba tulikuwa tunaandamana hapa nchini, kumbe tulikuwa tunajua kile ambacho tunakifanya. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde pindi tu yanapojiri. Kile ambacho nakuomba zidi kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupata maoni yetu ama habari zetu pindi tu tunapozipakia. Kile ambacho nakuomba tafadhali, ukiendelea kulike, share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto kutoka Mlima Kenya ameweza kufanyiwa kitu ambacho hata wewe utaenda kushangaa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle, yani Tai 8. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, title inasema kwamba Mount Kenya counties record highest drop in revenue collection. Umeweza kusikia? Walikuwa wanatuchongoa kwamba kaunti hizi ambazo ni ngome yake Mheshimiwa Raila Odinga, eti kwamba sisi kila kitu ambacho tunafikiria ni maandamano. Tukilala maandamano, tukiamka maandamano, tukikula lunch maandamano. Sasa zile kaunti ambazo hazikuwa zinafikiria maandamano, umeweza kusikia kitu ambacho wameweza kumfanyia William Samoei Ruto, record highest drop in revenue collection. Sasa Bwana William Samoei Ruto anataka kuweza kutumia ushuru gani aweze kufanya kazi, aweze kufanyia kazi kipindi ambapo waliweza kusimama na kuweza kusema kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza ni ya shares. Sikiliza. 22 counties recorded a drop in own source revenue in the 2022-2023 fiscal year compared to the preceding year, data published by the Treasury shows. According to the budget review and the outlook paper released by the Treasury on September 15th, Mount Kenya counties experienced the most significant decline in revenue collection. Unasikia? Kaunti ambazo zinapatikana Mlima Kenya ziliweza kurekodi upungufu wa ushuru. Revenue ni ushuru, mtazamaji wangu. Tai ndio, yani tax ndio ushuru na revenue ni mapato. Okay, tuweza kusema mapato. Waliweza kupata decline ambayo ni mapungufu ya mapato ambayo wanakusanya kwenye makaunti ili kuweza kufanya kazi kwenye kaunti pamoja na serikali kuu. Nataka utaweza kushangaa kutoka Nyanza jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Within this region, 6 out of 10 counties registered a negative growth, with no county managing to achieve double digit growth. Kwa kaunti ambazo zinapatikana Mlima Kenya 10, 6 ziliweza kupata kitu ambacho kinaitwa decline, mapungufu ya mapato. Sasa unajua this time round mimi nilikuwa na expect kwamba sisi ambao tulikuwa tunaandamana kaunti zetu ndio zitakuwa zimebaki nyuma kimaendeleo. Ha? Lakini sasa zile ambazo zilikuwa zimeandamana mambo yamekuwa kinaya. Zile ambazo zilikuwa zinaandamana eti kwamba gharama ya maisha hapa nchini ni mbaya, tunataka ushuru uweze kupunguzwa, ndizo zimeweza kutangulia. Alafu zile ambazo zilikuwa zinajifanya kwamba oh, sisi hatutaki maandamano, ndio wameweza kufunga kule chini. Pesa walichukua wapi? Pesa walichukua wapi? Laikipia stood out as the worst performing county, recording a staggering negative 43.6% growth, while Nyeri recorded negative 35.6%, being the second worst performing county in Mount Kenya. Mimi nilikuwa nadhani kwamba Nyeri kwa sababu ndiyo mwenyeji wa ikulu ndogo ambayo inafahamika kama Sagana, ingekuwa ni kaunti ya kwanza kwenye kukusanya ushuru, ndio imekuwa the worst, the second worst. Kipindi ambapo tulikuwa tunaandamana, Ulikuwa unasikia kwamba wale wanasema kwamba zile kaunti ni ama sisi wenye tunaandamana wale watu ni wa maandamano. Mpaka Gachagua alikuwa anasema kwamba sisi kutoka Mlima Kenya sisi tunaingia kwenye kilimo. Wanaingilia kilimo cha kahawa, kilimo cha majani chai kidogo, alafu wanafanya biashara. Tulikuwa tuna expect kaunti hizo ziweze kuwa miongoni mwa zile kaunti ambazo zinaongoza kwenye ukusanyaji wa ushuru, lakini wapi? Sikiliza. Among the Mount Kenya, several experienced negative county including Nakuru, mpaka Nakuru ngome yake William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Tharaka Nithi, Embu pamoja na Kiambu. Zote yani Kiambu mpaka zote yani hey. Alafu sasa William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wanasimama kusema kwamba serikali ni ya shares. Bana, wanafaa kuacha hii mambo ya shares, waweze kugawa kazi equally kuelekea kwa watu wote, kwa sababu ukiweza kuangalia kaunti zile ambazo ziliweza kupewa mawaziri wengi, kaweza kupewa CAS wengi, wakaweza kupewa watu wengi ambao waliweza kuteuliwa kwenye sekta mbalimbali, maparastatal, wameweza kurekodi mapato madogo zaidi. Wale ambao waliweza kusahaulika ndio wameweza kupita juu. On the brighter side, other counties in the Mount Kenya region performed as follows. Meru iliweza kurekodi, Murang'a, Nyandarua pamoja na Kirinyaga angalau ziliweza kuongeza kitu kidogo. Notably, sikiliza sasa hapo. Notably, Homa Bay under the leadership of Gladys Wanga achieved progress by collecting 491 million, a substantial increase compared to 146 million collected by her predecessor Cyprian Owiti. Mama Gladys Wanga ni mchapakazi. Anaonekana hapa nchini Mama Gladys Wanga ni mchapakazi. Kando na kuchapa kazi, ameweza kukusanya ushuru vizuri, wananchi wake hawalalamiki, despite kwamba tulikuwa tunaandamana kipindi cha maandamano, tukitaka kitu kama unga uweze kuteremshwa, tukitaka kitu kama sukari iweze kuteremka, tukitaka taxes ziweze kuondolewa. Other top performing counties in terms of own source revenue include Narok, Samburu pamoja na Kajiado. Narok recorded an improvement from 1.3 billion in 2021-2022 fiscal year to 3 billion. Unasikiliza mtazamaji wangu? So zile county, this upward trend is expected to continue in 2023-2024 financial year following President William Samoei Ruto's declaration in August, which ensures equal revenue sharing between the national government and the county from the proceedings of the Maasai Mara National Park. Unaweza kuona, yaani kitu ambacho mimi nimeweza kushangaa hapa, zile kaunti ambazo zilikuwa zinaandaa maandamano hapa nchini ndizo zimeweza kutangulia kwa upande wa ukusanyaji wa ushuru. Umeweza kuona kama kaunti yake Mama Gladys Wanga. Gladys Wanga ni kitu gani mtazamaji wangu hajafanya? Tukikuja upande wa maandamano, Mama Gladys Wanga yupo tisti, anabeba sufuria, anabeba matawi, kipindi ambapo Wakenya wanalalamika hali ni mbaya, Wakenya wanalalamika ushuru uweze kuondolewa, kila kitu kiweze kupunguzwa. Mama Gladys Wanga anawaongoza watu wake kuweza kuandamana. Mama Gladys Wanga uliweza kuona kile kipindi ambapo maafisa wa polisi waliweza kuwaua Wakenya. Mama Gladys Wanga aliweza kuongoza Wakenya ama wenyeji wake kuweza kuwasha mishumaa. Upande wa maendeleo, Mama Gladys Wanga ni mchapakazi, ameweza kufungua airport, ameweza kufungua kiwanja cha michezo ama ukipenda stadium ambayo inaitwa Raila Amolo Odinga Stadium, na kaunti yake ndio imeweza kutangulia hapa nchini. Kaunti kutoka Mlima Kenya ambazo walikuwa wanasema kwamba hawataki kusikia kitu ambacho kinaitwa maandamano katika kaunti zao ndizo zimeweza kubaki nyuma, despite ama licha ya kwamba wao wameweza kupewa mawaziri wengi, despite wao wameweza kupewa CAS wengi, despite wao wameweza kupewa PS wengi, despite wao wameweza kuteuliwa kwenye parastatals nyingi hapa nchini, kitu ambacho kiliweza kumfanya Raila Odinga kuweza kulalama, oh, mbona kabila zingine ziteuliwa, alafu Gachagua akaweza kusema kwamba serikali ya sasa hivi ni kampuni ya shares, iwapo haukuweza kuwekeza hauwezi ukapata maendeleo. Sasa hivi ukiweza kuona wale ambao waliweza kuwekeza ndio wameweza kubaki nyuma.
Ndio wameweza kubaki nyuma, hamna maendeleo, hamna ukusanyaji. By the way, unajua kwamba huu ushuru ambao unakusanywa kwenye maeneo county, ushuru ule ndio unasaidia kuweza kufanya maendeleo kwenye county. Kwa sababu pesa ambazo zinatoka kwenye serikali kuu kuelekea kwa county ni kidogo. Kama BBI ingepita ndipo counties zingepata mgao wa asilimia 35. Sasa hivi sijui ni asilimia 15 kuelekea kwa county. Unanielewa mtazamaji wangu? Unanielewa? Kwa hivyo huu mtazamo ambao serikali iko nao kwamba wale hawakuweza kutupigia kura, sasa hatuwezi tukawapea kazi nyingi, waache wapeane kazi kuelekea kwa watu wote, kwa sababu sasa hivi tunajua wao ndio wako mamlakani, wanafaa kupeana kazi kuelekea kwa watu wote, wasije wakawabagua, wao hawakutupigia kura, hao waliweza kutupigia. Unaona? Kwa sababu ushuru unakusanywa unachukuliwa kwa serikali, unaenda kufanya maendeleo kote nchini. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya kaunti kutoka Mlima Kenya ambazo William Samoei Ruto anategemea kabisa, ambazo ameweza kupea mawaziri wengi zaidi ya 6 ama nini? Mawaziri zaidi ya 6, Moses Kuria, tuko na Kithure Kindiki, tuko na Alice Wahome pamoja na wengine zaidi. Ndio wameweza kurekodi negative in terms of revenue collection compared to these counties that were demonstrating during protests. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Ningependa uweze kutoa wazo lako kuhusiana na haya ambayo yameweza kutokea. Na kile ambacho nakuomba tafadhali usikose kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Kumbuka kwamba ni road to 40,000 subscribers. Langu jina Mr. Eagle 8, jina la kitambulisho Ezra Osiemo.